Barabara kabisa mtazamaji, natumai mzima mahali popote ulipo. Mchana wa leo ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka ni siku nyingine tena ambapo Dunia Wiki Hii ina dodosa dodosa katika kila pembe kote ulimwenguni, makusudi kuletea wewe taarifa zilizogonga vichwa vya habari katika rubaa za kimataifa, na ni kwa ushirikiano mkubwa wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Kama ilivyo ada, mtazamaji, tumekuandalia taarifa nyingi kutoka ulimwenguni, ikiwemo taarifa kutoka nchini Sudan ambapo mzozo nchini humo wakithiri, huku nchi na viongozi mbalimbali wakitoa wito wa juhudi za kukomesha mapigano, nazo nchi nyingi zikianza kuwaondoa raia wao.
Na hali kadhalika Rais Joe Biden wa Marekani atangaza rasmi azma yake ya kuwania tena urais mwaka ujao.
Kando na hayo, mtazamaji, siku ya lugha ya Kichina yaadhimishwa kote duniani, huku wanafunzi wengi wakidhihirisha nia ya kujifunza lugha.
Bila shaka ndizo baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia japo kiduchu. Hivyo basi tunatoa mwaliko wa mapema, twende sawa hadi tamati tuweze kupatia taarifa hizi na nyingine kiundani.
Karibu mtazamaji kwa makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Tunaanza taarifa hizi na taarifa kutoka nchini Sudan ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya kwamba mzozo wa kijeshi nchini Sudan huenda ukakumba eneo hilo lote na maeneo mengine.
Guterres aliibua wasiwasi huo mwanzoni mwa hotuba yake kwenye mjadala wazi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikiano wa kimataifa. Alishtumu mashambulizi yanayotekelezwa kwenye maeneo ya raia vikiwemo vituo vya afya, huku akitoa wito wa kuruhusiwa kwa shughuli za utoaji misaada ya kibinadamu vikiwemo vyakula, maji na vifaa vingine muhimu, na pia kuondolewa kwenye maeneo ya vita. Alisema kuwa Umoja wa Mataifa utaendelea na shughuli zake nchini Sudan ili kuhakikisha amani na usalama zinarejeshwa. Umoja huo una takriban wahudumu 4,000 nchini Sudan. Kwingineko, jeshi la Sudan lilikomboa kituo chake kikuu katikati mwa Khartoum baada ya makabiliano ya siku 7 na kundi la Rapid Support Forces. Nchi hiyo imeshuhudia makabiliano makali baina ya jeshi la kundi la RSF jijini Khartoum tangu tarehe 15 mwezi huu, wakati pande hizo mbili ziliposhutumiana kwa kuanzisha mzozo huo.
Is therefore critical for an international coalition of all the actors that have been involved in supporting the restoration of civilian rule in Sudan to act with urgency.
Wakati huo huo, Rais William Ruto wa Kenya alitoa wito kwa jamii ya kimataifa kuimarisha juhudi za kukomesha mzozo nchini Sudan. Alisema kuna hatari kwamba huenda uhasama huo ukageuka kuwa mzozo wa kiusalama na kibinadamu kwa kiwango kikubwa zaidi. Alisema kuwa Umoja wa Mataifa, Muungano wa Afrika, shirika la IGAD na kundi la mataifa manne ya Saudi Arabia, Muungano wa Milki za Kiarabu, Marekani na Uingereza kuhusu Sudan yanafaa kuongoza mchakato wa kusitisha uhasama na kurejesha amani, usalama na udhabiti wa kudumu nchini humo. Shirika la WHO limesema kuwa zaidi ya watu 400 wameuawa huku wengine zaidi ya 4,000 wakijeruhiwa. Wakati huo nchi nyingine zikiwemo Jordan, Kenya, Iraq, Syria, Kuwait, Ujerumani, Marekani ziliwaondoa raia wao nchini Sudan kufuatia mapigano hayo. Timothy Kipnusu, Dunia Wiki Hii.
Na pamoja na taarifa hiyo, Rais Joe Biden wa Marekani siku ya Jumanne alitangaza rasmi kwamba atawania kipindi kingine cha miaka 4.
Na Biden wa umri wa miaka 80 alitangaza hayo kwenye kanda hiyo ya video iliyowekwa kwenye ukurasa wake wa Twitter. Aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump aliyeshindwa na Biden kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2020 lakini hakukiri kushindwa, alitangaza azma yake ya kuwania uteuzi wa urais wa chama cha Republican mwezi Novemba mwaka uliopita. Uchaguzi wa urais nchini humo utaandaliwa tarehe 5 mwezi Novemba mwaka ujao. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na Rais Xi Jinping wa China alishauriana na mwenzake wa Gabon Ali Bongo Ondimba anayefanya ziara ya kiserikali nchini China.
Ali Bongo ndiye rais wa kwanza wa Kiafrika kulakiwa na Xi tangu alipochaguliwa tena kuwa rais wa China. Marais hao wawili waliamua kuimarisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili. Rais Xi alisema kuwa katika ulimwengu unaokumbwa na mabadiliko makubwa, China na Gabon zimesaidia katika kuimarisha masuala ya pamoja na kudumisha usawa na haki ya kimataifa. Alisema kwamba ukuaji thabiti na endelevu wa uhusiano baina ya nchi hizo mbili unashughulikia maslahi yazo na una jukumu kubwa la kutekeleza katika kukuza jamii yenye hatima moja kwa wanadamu. Xi alisema kuwa China inaiunga mkono Gabon katika juhudi zake za ustawi na iko tayari kuimarisha ushirikiano katika ujenzi wa muundo msingi, ustawi wa misitu, uvuvi, uchumi wa dijitali na ujenzi wa eneo la viwanda. Na kuhusu ushirikiano baina ya China na bara Afrika, Xi alisema kuwa nchi hiyo iko tayari kutoa fursa mpya kwa nchi za bara hili katika misingi ya ushirikiano na nchi zinazostawi na ushirikiano wa kimataifa na bara hili. Naye Rais Bongo aliishukuru China kwa kufadhili ustawi wa kiuchumi na kiviwanda nchini Gabon, akisema nchi yake iko tayari kuimarisha ushirikishi na China na kuhakikisha ufanisi zaidi wa baraza la ushirikiano baina ya China na bara Afrika. Naibu waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa China, Deng Li, alisema kwamba mwaka huu ni maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili, akisema uhusiano huo unafaa kuimarishwa zaidi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Tuelekee nchini Libya, mtazamaji, ambapo walinzi wa pwani ya nchi hiyo waliwanusuru wahamiaji 61 wasio na vyeti na kupata miili 11 kwenye ufuo wa Gabaruli, umbali wa kilomita 55 mashariki mwa jiji kuu Tripoli.
Walinzi hao walisema kwamba kati ya miili hiyo 11, mmoja ulikuwa wa mtoto. Wahamiaji walionusuriwa walikuwa na uraia mbalimbali wakiwemo wa Afrika, wale wa bara Asia na Waarabu, kwa mujibu wa taarifa ya afisa wa ulinzi wa pwani Esa Alzarag kwa shirika la Xinhua. Kutokana na utovu wa usalama na ghasia nchini humo tangu kubanduliwa kwa utawala wa aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo hayati Muammar Gaddafi mwaka 2011, wahamiaji wengi hasa wa Afrika huamua kuvuka bahari ya Mediterranean hadi kwenye fuo za bara Ulaya kutoka Libya. Jumla ya wahamiaji 4335 wamenusuriwa au kuzuiwa kupita na maafisa wa Libya kufikia sasa mwaka huu. Wakati huo huo, wahamiaji 310 wasio na vyeti wameaga dunia na wengine 227 kutoweka kwenye mapito hayo ya katikati mwa bahari ya Mediterranean kwenye pwani ya Libya, kwa mujibu wa shirika la kimataifa kuhusu uhamiaji. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Huko Russia, wizara ya mashauri ya nchi za kigeni ya Urusi ilisema kwamba iliamua kulipiza kisasi kufuatia vitendo vya uhasama vya Ujerumani kwa kuwafurusha wajumbe wa Ujerumani kutoka Urusi.
Kwenye taarifa, wizara hiyo ilisema kuwa maafisa wa Ujerumani waliamua kuwafurusha wafanyakazi wa Urusi kutoka kwenye jumbe za kidiplomasia nchini Ujerumani, ikisema hatua hiyo inasambaratisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Wizara hiyo vilevile ilimwarifu balozi wa Ujerumani nchini humo Geza Andres von Jehr kwamba idadi ya wafanyakazi kwenye jumbe za Ujerumani nchini Urusi itapunguzwa pakubwa. Wizara ya mashauri ya nchi za kigeni ya Ujerumani haikutoa taarifa yoyote rasmi mara moja kuhusiana na swala hilo. Mnamo mwezi Aprili mwaka jana, Ujerumani ilitangaza kwamba itawafurusha wajumbe 40 wa Urusi, huku Urusi nayo ikitangaza hatua sawa na hiyo katika kulipiza kisasi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunaelekea kwenye mapumziko.
Bila shaka wewe usiende mbali, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunazo taarifa lukuki kutoka rubaa za kimataifa.
Nchini Brazil, Rais Luiz Inacio Lula da Silva aliyezuru Ureno alisema kwamba ni muhimu sana kutafuta suluhu ya amani kwa mzozo nchini Ukraine.
Lula alikuwa kwenye ziara ya kwanza barani Ulaya tangu alipochaguliwa tena kuwa rais akiwa na ajenda iliyojumuisha kongamano la Ureno na Brazil. Mwishoni mwa mkutano huo, nchi hizo mbili zilitia saini mikataba 13 ya ushirikiano katika masuala kama vile elimu, haki, afya, uchumi na utamaduni. Kwenye azimio la pamoja, Lula na mwenzake wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa walikariri azma yao ya kudumisha sheria ya kimataifa, mkataba wa Umoja wa Mataifa na kusuluhishwa kwa mizozo kwa njia ya amani. Azimio hilo pia linasema kwamba Ureno na Brazil zinaunga mkono utekelezaji kamili wa mpango wa uuzaji nafaka kupitia Bahari Nyeusi uliopatanishwa na Uturuki na Umoja wa Mataifa na kutiwa saini na Urusi na Ukraine mwezi Julai mwaka uliopita ili kuanzisha mapito ya kibinadamu baharini ya uuzaji nafaka na mbolea kutoka kwa nchi hizo mbili. Kwingineko, Poland ilirejelea mapito ya nafaka kutoka Ukraine kwenye mpaka wake huku msafara wa kwanza uliobeba nafaka, mayai na mahindi ukipitia kwenye mpaka kati ya nchi hizo mbili katika eneo la Lublin kuelekea Uholanzi. Waziri wa kilimo wa Poland Robert Telus alisema kwamba baada ya mashauriano ya siku mbili na maafisa wa Ukraine, serikali za nchi hizo mbili zilikubaliana kuhusu mfumo mpya wa kusafirisha bidhaa za kilimo za Ukraine kupitia Poland. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Naam, Waziri Mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis aliwasilisha ombi kuhusu kuvunjwa kwa bunge la nchi hiyo kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 21 mwezi ujao.
Alitangaza hayo kwenye hotuba kwa taifa iliyopeperushwa moja kwa moja kwenye runinga baada ya kuwasilisha ombi rasmi alipomtembelea Rais Katerina Sakellaropoulou. Profesa Kalipe Spanoa wa sayansi ya utawala kwenye chuo cha Kapodistrian cha Athens aliyehudumu katika afisi ya kusuluhisha mizozo nchini humo ataapishwa kuwa waziri na masuala ya kitaifa kwa mujibu wa serikali. Waziri wa muda huteuliwa kabla ya uchaguzi mkuu, kwani wizara ya masuala ya kitaifa huandaa uchaguzi. Kadhalika, msemaji wa serikali Giannis Economou aliondolewa huku mahala pake pakichukuliwa na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Akis Settos. Chama tawala cha New Democracy kilishinda kwenye uchaguzi mwezi Julai mwaka 2019 na kinaongoza katika umaarufu kulingana na kura za hivi majuzi za maoni. Hata hivyo, wachanganuzi wengi wa masuala ya kisiasa wamekubaliana kwamba kutokana na jinsi mfumo wa uchaguzi ulivyo nchini humo, itakuwa vigumu kupata idadi kubwa ya wabunge katika awamu ya kwanza ya uchaguzi. Iwapo awamu ya pili itahitajika, itaandaliwa mapema mwezi Julai kwa mujibu wa Mitsotakis, ambapo huwa inaandaliwa chini ya sheria tofauti ya kiuchaguzi inayokiwezesha chama kinashinda kupata viti vya ziada. Timothy Kipnusu, Dunia Wiki Hii.
Siku ya Umoja wa Mataifa ya lugha ya Kichina iliadhimishwa kote duniani tarehe 20 mwezi huu kwa hafla mbalimbali kuhusu lugha na utamaduni wa Kichina. Jione.
Jijini Hanoi nchini Vietnam, mamia ya watu walikusanyika kwenye taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Hanoi kutazama maandishi, michoro, vyakula na muziki wa Kichina. Waziri wa ubalozi wa China nchini Vietnam, Si Hui, alisema kuwa ushirikiano katika elimu na mabadilishano ya vijana hutekeleza jukumu kubwa katika kuimarisha ufahamu na urafiki wa jadi baina ya nchi hizo mbili. Na huko Malta, siku hiyo iliadhimishwa kwa kuandaa shindano la maandishi ya Kichina kwa shule za sekondari. Kadhalika, wanafunzi hao walipata fursa ya kushiriki kwenye shindano la kujibu maswali kuhusu historia, utamaduni na jiografia ya Kichina. Afisi ya Umoja wa Mataifa jijini Geneva, Uswizi, liliandaa maonyesho ya michoro ya utawala wa enzi ya Song baina ya mwaka wa 960 hadi mwaka wa 1279 ambayo ni sehemu ya mkusanyiko wa michoro ya Kichina kuadhimisha siku hiyo. Tangu mwaka wa 2010 Umoja wa Mataifa umeadhimisha siku hiyo kila mwaka kuhusiana na mchango wa lugha hiyo duniani, huku ukiwahimiza watu wengi zaidi wajifunze lugha hiyo.
Huku ulimwengu ukikabiliana na changamoto ya taka za plastiki, kampuni moja jijini Accra, Ghana Imebuni njia rahisi ya kugeuza taka hizo kuwa bidhaa za thamani huku ikisafisha mazingira.
Kampuni hiyo iliyo kwenye kitongoji cha Dzorwulu jijini Accra hutengeneza aina mbalimbali za mifuko kutokana na plastiki zilizotumika. Kwenye chumba cha maonyesho cha kampuni hiyo kuna aina mbalimbali za mifuko ikiwemo ile ya kubeba vipakatalishi, ile ya kununulia bidhaa, ya usafiri na vibeti vya matumizi ya kila siku vilivyotengenezwa kutokana na plastiki zilizotumika zilizokusanywa kutoka barabarani na maeneo ya makazi. Mkurugenzi wa miradi katika kampuni hiyo Elvis Abula alisema kuwa taasisi hiyo ni ya kijamii inayotengeneza bidhaa zinazotokana na taka na kuziimarisha kwa matumizi nchini humo na nje ya nchi hiyo. Alisema kuwa hasa inazingatia kubuni njia endelevu za kuondoa kero la taka za plastiki nchini humo. Kadhalika, mifuko mingi ya plastiki imetapakaa kwenye barabara za jiji hilo. Abula alisema kuwa kampuni hiyo imekuwa ikitekeleza shughuli hizo kwa miaka 15 ikitumia mbinu mbalimbali kukabiliana na kero la taka za plastiki nchini humo. Alisema kuwa mojawapo wa masuala yanayofanikisha mradi huo ni kuwapa watu sababu ya kukusanya plastiki zilizotumika kutoka barabarani na nyumbani ili kusaidia kudumisha usafi nchini humo. Alisema wanatumai kusambaza mikoba 10,000 katika shule mbalimbali nchini humo na hata katika mataifa jirani mwaka huu ili kuwasaidia wanafunzi katika maeneo maskini. Alisema kuwa asilimia 90 ya wafanyikazi wa kampuni hiyo ni wanawake ambao hawakuwa na ajira. Kulingana na takwimu rasmi za mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa UNDP, Ghana hutoa tani 12,710 za taka kila siku na ni asilimia 10 pekee inayokusanywa na kutumia kwa njia ifaayo. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na jumla ya wasanii 10 wa kimataifa wa uchoraji walichora michoro karibu na ufuo wa Kalia kwenye bahari ya Wafu kuadhimisha siku ya sayari ya dunia na kutoa uhamasisho kuhusu mzozo wa mfumo ekolojia katika eneo hilo. Tizama.
Wasanii hao 10 walisafiri hadi nchini Israel kwa mradi huo kutoka nchi kama vile Argentina, Paraguay, Ugiriki, Ureno, Afrika Kusini, Uhispania na Marekani. Walitumia vifaa kwenye kituo cha zamani cha kijeshi katika kazi yao ya kisanii. Waandalizi walisema kuwa bahari hiyo inakauka kwa kiwango kinachoibua wasiwasi na huenda ikaangamia katika muda wa miaka 30 hadi 50 ijayo. Bahari hiyo ambayo ufuo wake ndio wa kiwango cha chini zaidi duniani ukiwa takriban mita 430 chini ya kiwango cha bahari, imekuwa ikipungua kwa kasi mno kwa vile maji safi yanayotiririka humo yanabadilishwa mkondo kwa minajili ya kunywa na unyunyiziaji mashamba maji. Takwimu zinaonyesha kwamba kiwango chake kilipungua kwa mita 1.1 hadi 1.2 kila mwaka na sasa kiko takriban nusu ya kiwango cha mwaka 1976, huku kiwango cha maji kikipungua, mawe ya chumvi na mashimo mengi yametokea. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na China imeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo na kutoa misaada ya aina mbalimbali hasa ya kimatibabu katika nchi tofauti kote duniani.
Mtaji wa kutosha na biashara na China zitakuwa muhimu katika kuleta udhabiti wa uchumi wa Kenya licha ya changamoto zinazohusishwa na taharuki za kisiasa baina ya mataifa, mfumko wa bei duniani na deni kubwa la umma, kwa mujibu wa maafisa wakuu wa benki ya Absa wakati wa hafla ya siku ya Absa China iliyoandaliwa jijini Nairobi. Hafla hiyo iliyohudhuriwa na wenye benki na maafisa wakuu wa kibiashara kutoka China inanuiwa kutangaza fursa za uwekezaji katika uchumi wa Kenya kwa minajili ya faida ya kudumu. Wakati huo huo, kongamano la kibiashara liliandaliwa jijini Nairobi, huku mito ikitolewa ya ushirikiano thabiti na China kwa manufaa ya nchi hizo mbili. Maafisa wakuu, wajumbe na wafanyabiashara mashuhuri walihudhuria hafla hiyo iliyojumuisha maelezo kuhusu fursa za uwekezaji nchini Kenya Na kutiwa saini kwa mikataba ya ushirikiano baina ya kampuni za Kichina na zile za Kenya. Na China na Zambia ziliandaa hafla ya kuadhimisha miaka 60 tangu kundi la kwanza la maafisa wa kimatibabu kutoka China lilipowasili nchini Algeria barani Afrika na miaka 45 ya ushirikiano wa China na Zambia katika sekta ya afya. Kundi la 23 la maafisa wa kimatibabu wa Kichina liliondoka huku kundi la 24 la maafisa wa kimatibabu wa Kichina na kundi la 26 la wataalamu wa kijeshi wa kimatibabu kutoka China yakiwasili nchini Zambia. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada sasa ila kulikunja jamvi la Dunia Wiki Hii. Asante sana kwa utazamaji wako.
Bila shaka tukiwa na matumaini makubwa sana kwamba umeweza kufaidi na hizi taarifa za kimataifa zilizoandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Bila shaka mtazamaji, tukutane wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Isaac Lemoka.